Tafuta riziki, nimerudia nyumbani, wallahi nimekosa riziki. Imefika jioni nimepata riziki, hiyo yote ni maajabu yake.
Kuzaliwa kwa Nabii Isa ilikuwa maajabu, mama yake kaba mimba pasina kuwa na mume. Ilifika siku tatu Nabii Isa kazungumuza, hiyo yote ni maajabu yake.
Ukitoka nyumbani wewe ni mzima kweli, unaingia barabarani umegongwa na gari, wala haukujua kama utagongwa. Hiyo yote ni maajabu yake.
Mungu aliumba dunia ina maajabu yake, dunia yetu nayo ina maajabu yake. Oh dunia, oh dunia ina vitisho vitisho. Oh dunia, oh dunia ina vitisho vitisho. Mtume wetu Muhammad alivyoenda Miraji, usiku wa siku moja alienda akarejea, walipanda na Jibril mpaka kumbingu ya sita.
Chukua sala tano.
Jibril kamweleza Rasuli, endelea.
Mungu aliumba viumbe tabaka tabaka, akaumba viziwi, akaumba vipofu, akaumba viguru, masikini na tajiri. Hiyo yote ni maajabu ya dunia.
Alitandika mbingu saba bila nguzo, lakini ilisimama kwa uwezo wake. Wallahi tumeiona imesimama, hiyo yote ni maajabu yake.
Wayahudi walikuja kumuomba Muhammadi, ewe mtume wa Mungu utupe maji ya kunywa. Mtume alinyanyua vitanga kumuomba Mola wake, aliposhusha vitanga na maji yalitokea kuvidole vya Rasuli. Hiyo yote ni maajabu ya Mungu.
Gongo ya Nabii Musa ilipasua maji kuokoa umma wake wasije kuangamia. Firauni alikuja akaangamia. Hiyo yote ni maajabu ya Mola. Nabii waliongoza dunia yote, Wayahudi waliwafata kuwatesa duniani, lakini hawakufaulu mu dunia. Mungu aliwachunga kwa uwezo wake.
O dunia, mbingu na ardhi, malaika, majini, kaumba wanadamu, wengine matajiri, wengine masikini, kaumba vilema, kaumba viziwi, akaumba vipofu, nyama na ndege, moto na maji. O dunia.
Hiyo ni Amani Islam ya East Africa. Hassan bin Dachi, Musabe Silimu, Kasimu Charle Kabasel, waja wa Amani Islam ya East Africa, tunawapenda nini wote inshallah. Barakallahu fikum. Merci.